Hayo mambo yake hayo ya kishirikina hayo ndio yamefanya hadi awe na mimi. Ndio baada ya hapo ndo nikaja kugundua Mungu ni mchungaji, mchungaji haruhusiwi kuoa wanawake wawili. Kwa hiyo mimi na yeye akasema tu kwamba tuwe wapenzi lakini kwa siri, kwa sababu unaambiwa mapenzi ni hisia. Kwa hiyo mimi nilivyoona tu amenihitaji mimi, naenda pale nakaa, utakuta akiingia ndani ananipa chochote kitu.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Matumaini yangu mzima wa afya popote pale ulipo. Leo tupo na mtu ambaye yupo karibu na Pastor Ezekiel Odero, tumuite msiri wake kwa sababu ana mazito na makubwa ambayo anayafahamu dhidi ya Pastor Ezekiel Odero. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye stori hii ya ukweli ambayo pengine unaenda kujua machafu yote ambayo pengine yanafanyika sirini dhidi ya Pastor Ezekiel Odero. Nikukumbushe kama hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama ya kengele ili uwe mwanafamilia hayo usipitwe na habari, mikasa, updates na matukio mbalimbali ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Naitwa Habari.
Safi, mambo.
Poa mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi, pole na kazi, lakini pia pole na majukumu mazima ya kumhudumia pasta wetu Ezekiel Odero.
Asante, nimeshapoa.
Maisha yanaendaje?
Maisha fresh tu.
Okay. Hivi kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaendelea kwa pasta, wanadai kwamba ni mshirikina. Kwa upande wako vitu hivyo labda huwa vinakuzuru kwa namna yoyote ile?
Kwa mimi binafsi yangu mimi havinizuru.
Okay.
Mimi sizuriki na chochote.
Lakini vipo, yani hivi vitu vinavyozungumziwa vipo. Kwa wewe ambavyo unaishi naye huwa unahisi vipo kwa namna ambavyo maisha yanaenda?
Na sio nahisi tu, unaviona. Vipo, tena vipo vingi sana.
Okay. Manake ni shuhuda ambaye pengine huwa unaviona kabisa.
Ndiyo, naviona kabisa. Vipo na vinaonekana. Mara nyingi huwa naviona.
Okay. Sawa. Mtazamaji, kama ambavyo umesikia hapa, amekwambia kwamba vitu vyote ambavyo pengine huwa vinahisiwa au kuzungumzwa ni vipo kweli. Kwa hiyo tunaenda kuongea mazito ambayo pengine wewe mwenyewe ulikuwa unajiuliza na ulikuwa hupati majibu, na leo tunaenda kupata ukweli mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana nikakwambia awali kwamba hakikisha umesubscribe ili uweze kuelewa, kwa sababu tupo na shuhuda wa pasta mwenyewe ambaye pengine anafahamu yale yote ambayo wewe ulikuwa hujawahi kuyafahamu. Napenda nifahamu ukaribu wako wa wewe na Pastor Ezekiel kwa mara ya kwanza ulikujaje ama ulianzaje ukaribu wake mpaka wewe ukawa kama mchepuko wake fulani?
Ukaribu wangu wa mimi na yeye ulikuwa kwa sababu nimefanya pale kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo ni mfanyakazi ambaye alikuwa kwanza alikuwa ameniamini sana. Nilikuwa nafanya kazi vizuri, nimefanya kazi pale, alikuwa kwanza nilikuwa mtiifu kwake.
Ukisema ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa unafanya kazi gani kwake?
Mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani, napika, maana kufanya kazi za ndani lazima upike. Kwa hiyo mara nyingi chakula mimi ndio nilikuwa nampikia.
Okay. Sawa. Maana yake pasta na wafanyakazi wengi, maana yake na wewe ulikuwa miongoni mwao. Maana yake wewe kitengo chako kikubwa kilikuwa ni kupika.
Kitengo changu kikubwa kilikuwa ni kupika. Yaani kazi nyingine nitafanya, lakini mimi mara nyingi kitengo changu ni kupika. Kwa hiyo pasta alikuwa anakula sana sana chakula ambacho napika mimi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mpishi.
Okay. Mke wake alikuwa yuko wapi?
Mke wake yupo. Sasa unajua tunapokuwa tunafanya kazi, kama wewe labda unamfanya kazi, mfanyakazi ndio ambaye anakuwa anapika chakula ambaye anaandaa. Hata kama mke wake yupo, lakini yeye alikuwa ashughuliki na mambo ya jikoni.
Okay. Sawa. Maana yake umeishi pale kama mfanyakazi. Napenda nifahamu hayo mapicha picha au hayo mambo ya ajabu ambayo yapo kwa pasta ulianza kuyaona baada ya kuingia wewe kwenye mahusiano naye, ama ulikuwa unayaona hata kipindi ambacho unafanya tu kazi hizo za ndani?
Mimi nilikuwa na yani kusema kwamba mapicha picha kuanza kuyaona nilivyoanza kuingia naye kwenye mahusiano ndipo nilipoanza kuyaona hayo mapicha picha sasa. Ila mwanzoni nilikuwa siyaoni.
Okay, sawa. Napenda nifahamu, tupitishe kidogo namna ambavyo alikushawishi na wewe namna ambavyo ulikubali? Yaani alianza vipi kukushawishi? Kwa sababu yeye ni mtu mzima, ni mtumishi pia, anachunga kondoo. Ilikuwaje wewe na ilikuwaje mkafikia huku ambako mmefikia sasa hivi?
Kiukweli jinsi ambavyo nilikuwa nampelekea chakula, akishakuwa tayari amekula, ananiambia tu asante kwa chakula, chakula chako nimekipenda kitamu. Hivyo muda mwingine ananiambia leo naomba uniwekee maji ya kuoga, nataka wewe ndio uniwekee maji ya kuoga. Namwekea maji ya kuoga bafuni, anaenda anaoga, akitoka ananiambia ukae mpaka muda fulani uje. Naenda pale nakaa, utakuta akiingia ndani ananipa chochote kitu.
Manake anakupa hela.
Yeye ananipa hela, chukua hii na ikakusaidia. Hiyo ni nje ya mshahara. Utakuta muda mwingine akitoka labda kidogo ameenda kwenye matembezi kidogo, maana naye huwaga anatoka. Akirudi amerudi na kazawadi. Mwisho wa siku ananiambia bwana, mimi nahitaji, mimi nakupenda, nahitaji wewe tuwe kwenye mahusiano.
Sawa. Haukuogopa kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana, yaani haukuogopa kwamba unaweza maisha yako yakaharibika kwa sababu yule mtu mwenyewe sio mtu wa kawaida, ni mtumishi yule? Haukuogopa hicho?
Mimi sikuogopa kwa sababu watu wazima hao si ndio wanalea.
Ah, okay.
Watu wazima ndio wanalea. Nikaona na mimi niwe naye kwenye mahusiano kwa sababu mimi toka nimeenda kule nilikuwa sina mahusiano yoyote. Nikaanza mahusiano na yeye.
Sawa. Manake kuwa na pasta, manake target yako kubwa ilikuwa ni uwe unahongwa pesa.
Target yangu kubwa sio kwamba ni kuhongwa pesa tu, kwa sababu nilikuwa najua pale pesa ipo, na pesa yenyewe kwanza alikuwa kwanza ananipa, anatoa pesa, sio ukimwambia tu kitu chochote anakupa. Hata kama muda mwingine hujamwambia yeye mwenyewe anakupa, na sio anakupa hela kidogo, alikuwa ananipa hela nyingi na anajua kwanza kuendo. Kwa hiyo mimi nikawa nimemuelewa.
Manake ushawishi wa kwanza alianza kukushawishi kwa kukupa pesa.
Hapana, kishawishi cha kwanza aliniletea kwanza zawadi, na kitu ambacho aliniletea mimi nikashawishika nacho, kwa sababu kilikuwa kitu kizuri na siwezi kukitaja.
Yeah.
Baada ya hapo ndio hivyo, hela alikuwa ananipa. Mwisho wa siku kaa kwenye mahusiano, ila mahusiano yakawa kwa siri.
Okay. Maana yake ni kama vile mlikuwa mna tuseme ulikuwa unamuiba mwanaume wa mtu, si ndio?
Eh, maana yule ni mume wa mtu, kana muhimu, tunaibana hivyo hivyo. Mwisho wa siku ndipo nikaanza kujua sasa mambo yake.
Kati ya kondoo wake wote, kati ya wale watu wote ambao anawahudumu, mpaka kukutaka wewe, ulihisi ameona nini kutoka kwako?
Mi kwa kweli sikujiongeza chochote, kwa sababu unaambiwa mapenzi ni hisia. Kwa hiyo mimi nilivyoona tu amenihitaji mimi, nikajua tu labda hiyo ndio nafasi yangu. Sikutaka kuhoji kwamba kwa nini mimi, kwa nini hivi.
Hivi haukuona kama ana mpango wa kukuchezea? Yaani uliona wewe nafasi yako kivipi? Yaani nafasi yake kwenye nini? Kwamba kama mke nafasi yako, yaani ulihisi wewe bahati yako ipo kwenye nini? Yaani umebahatika kufanya nini?
Mimi nikahisi kuwa nimebahatika kwa sababu yule ni mtu mkubwa. Yule ni mtu mkubwa, kuna watu wengine ambao wanamuhitaji, wanalala usiku wanaamka wanamuhitaji. Hata hapo tulikuwa tunafanya kazi, kuna mabinti ambao yani walikuwa wanajilengesha lengesha, lakini yeye wala. Sasa mimi je, nimeipata hiyo nafasi, kwa nini siitumie? Nikaamua niwe naye.
Okay. Sawa. Kwa mara ya kwanza unatoka naye, inabidi ukadeti naye, ukafanya naye mapenzi. Ulijisikiaje? Yaani wewe nafsi yako ilijisikia vipi?
Mi nafsi yangu niseme kweli, nilijisikia tu vizuri, yaani nilijisikia tu vizuri kwa ile siku ya kwanza, kwa sababu na mimi kama ninavyokuambia nilikuwa sina mahusiano yoyote toka nimeenda kule, binti tu mdogo mpaka nimekuwa nilikuwa sina mwanaume. Kwa hiyo nilivyompata yeye nikaona kwamba ni vizuri. Kwa hata siku ya kwanza yani siku, japokuwa ndo wanasema siku ya kwanza maumivu ndio, lakini Siku zilivyozidi kwenda nikawa na mimi nimezoea.
Okay, sawa. Yule ni mtu mzima, naweza niseme hata ni mzee, ingawa umesema wazee ndo wanatunza. Au kuona kama unajishushia thamani ama unajidhalilisha kwa lugha nyepesi?
Kwa mimi siona kwamba najishushia thamani, ila kwa yeye ndo nilikuwa najishushia thamani, kwa sababu mimi so yeye mtu mzima, mimi bado. Ila kwa mimi niliona tu sawa, na hata yeye nilivyoanza naye mahusiano, kwa sababu mimi nilikuwa sikuwahi kuingia kwenye mahusiano yoyote, sikuwahi kuwa na mwanaume. Yeye akaona vizuri, akasema kwanza umejitunza, ndo akawa anazidi yani kunipenda na kunihudumia zaidi.
Alikuwa anakuahidi nini ukiwa naye faragha, ukiwa naye chumbani?
Kwa yeye ambacho alichokuwa ameniahidi, aliniambia kwamba atanijengea, atanipa mtaji nifanye biashara.
Okay. Manake hakuwahi kukuahidi kwamba atakuoa?
Hapana. Yeye alisema kwamba hawezi kunioa kwa sababu tayari ana mke na haiwezekani kunioa wakati yeye tayari ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Mchungaji haruhusiwi kuoa wanawake wawili. Kwa hiyo mimi na yeye akasema tu kwamba tuwe wapenzi lakini kwa siri.
Haukuona kama mnatenda dhambi? Kwa sababu kuwa na wanawake ambao sio halali maana yake ni dhambi, unavunja amri ya sita, unazini. Hakuona kama mnatenda dhambi?
Kiukweli ndio tulikuwa tunatenda dhambi, lakini sasa kwa huo muda nyie hapo mnawaza tu starehe, hamwezi kuwaza tena dhambi. Kwa mimi hapa. Ila kwa yeye kwa sababu ndo alikuwa mchungaji, siwezi kujua yeye alikuwa anawaza nini moyoni mwake.
Wakati umeshaingia naye kwenye mahusiano, umeshakutana naye kimwili, kazi yako iliendeleaje sasa? Yaani kipaumbele chako cha kazi au nafasi yako ya kazi ilibaki vipi?
Nilipandishwa, nilikuwa matron. Kwa hiyo mimi ndo nikawa nawaelekeza wafanyakazi wote wakifika, mimi ndo nawapokea hivyo. Kwa hiyo kitu chochote kile kikitokea kwa wafanyakazi, mimi ndo nawajibika, napeleka kwa bosi. Akiumwa mfanyakazi, mimi ndo napeleka taarifa kwa bosi. Kama kuna nani, kuna mfanyakazi ambaye anaumwa wa kike, mimi ndo naenda naye hospitali. Na mimi mshahara nikawa nalipwa tofauti na wenzangu.
Kila nafasi ambayo unaikuta iko wazi, maana yake ilikuwepo ina mtu. Napenda nifahamu yule mtu ambaye alikuwa anawasimamia nyie alienda wapi baada ya wewe kupandishwa nafasi yake?
Yeye aliachishwa kazi. Yeye alifanya tu mistake tu kidogo, basi akamwambia wewe tu inabidi tu uache kazi. Ndio nafasi nikaichukua mimi.
Hivi unahisi pasta alipendea uzuri wako au nidhamu yako ya kazi?
Mimi nahisi tu labda nidhamu yangu ya kazi. Kama kwa uzuri, mbona pale walikuwa wazuri wengi sana kwa kunizidi mimi. Lakini tu yeye labda alipendea utendaji wangu labda wa kazi, kwa sababu nilikuwa mtii, atakachosema namsikiliza, na hata alivyosema hivyo kweli nilimsikiliza mpaka tukawa tena kwenye mahusiano.
Hivi alivyoonesha hivyo vitu vyote na dalili zote, wewe haukugoma na chochote, yani kupata wasiwasi yoyote, yani kama ni kitu ambacho ulikuwa unakisubiri, kama ambavyo umesema ulijiona una bahati?
Kwa ule muda mimi sikuona kwamba yani kutakuwa kuna tatizo. Yani sikuona kama kuna tatizo lolote. Niliona tu sawa. Ila kwa baadaye ndio niliona tayari ni tatizo.
Okay. Sawa. Napenda nifahamu, umesema mlikuwa mnafanya kwa siri. Mlikuwa mnafanyia wapi? Nyumbani, kanisani, kwenye hoteli labda, guest sometimes, porini, wapi mlikuwa mnakutania ili kufanya mambo yenu haya ambayo pengine ya kuvunja amri ya sita?
Tulikuwa tunakutania humo humo ndani kwa sababu mimi nilikuwa na chumba changu. Yeye alisema aliteua chumba kwa sababu hata yule matron wa kwanza wao walikuwa wanalala wawili, yeye na mwenzie. Ila mimi yeye yule baada ya kuondoka mimi nikawa nalala peke yangu. Tulikuwa tunakutania humo humo ndani. Tulikuwa tuendi lodge. Kwa sababu muda huo wa kwenda lodge watu wanaweza Wakawashtukia.
Manake alikuwa anakuja kwenye chumba chako sasa.
Eh, alikuwa anakuja kwenye chumba changu. Maana mimi si nilikuwa niko nalala peke yangu.
Inakutia ugumu kiasi gani mnachepuka kwenye nyumba ambayo ina mke? Ilikuwa inakutia ugumu kiasi gani wewe kama mchepuko sasa?
Ilikuwa inanitia ugumu, nilikuwa muda mwingine nina hofu, lakini sasa nitafanyaje? Ndio hivyo tayari nipo kwenye mahusiano na yeye, ikabidi tu nikubaliane na hali ambayo iliyokuwepo, kwa sababu roja hamwezi mkaenda. Haya, labda anasafiri labda kidogo, hauwezi ukaenda naye, unaenda naye unasemaje kwanza? Au yeye atasema vipi kwa mke wake, au kwa wale ambao wafuasi wake ambao yupo nao, atasema kwamba tunaenda naye wapi?
Wewe kama mchepuko ulikuwa unahisi pasta amefuata nini kwako? Yaani unahisi kitu gani ambacho alikuwa anakosa kwa mke wake na akaona kwako kipo, au ni nini ambacho kilimfanya mke wake aone kama nikichepuka inakuwa vizuri? Yaani unahisi ni nini ambacho alikuwa anakifuata hasa kwako?
Mimi nilichokuwa nakihisi ni baadaye, ila kwa huo muda sikujua, ila baadaye nikaja kujua kwamba yeye kuna mambo yake ambayo hayo ya kishirikina hayo mambo yake hayo ya kishirikina hayo ndio yamefanya hadi awe na mimi. Ndio baada ya hapo ndo nikaja kugundua.
Kwamba ushirikina ndio ulisababisha labda awe na wewe sasa.
Ndio.
Okay. Mtazamaji, hapo ndo story inaanza. Kwa hiyo kama hujasubscribe nikukumbushe, chini ya video hii